Tumekuja leo ili mtuone na sisi tuwaone, tujuane hali vile nyinyi mmesongwa na hali ya maisha. Kakuku ikava mwabinye mubinye we kasongo tando ange. Mko kadi? Vijana mko kadi? Mimi niko kadi, wewe uko nayo? Wale ako kadi weka mkono juu. Harambee! Hata nyinyi mko huko Katutu? Mwese Kenya yaishe one term. Mundu kwetwa Ruto Kenya ndumizia miaka ingi 5 ya Ruto. Na ndio tunasema safari hii ni kukomboa Kenya. Safari hii ni kukomboa Kenya. Haitakuwa uchaguzi wa kawaida. Sasa nina furaha kwa sababu tumeanza hapa Katutu na viongozi wamejitokeza. Hebu wekeni hiyo mabango jameni, tumeona tu. Tumeona. Oh, like Kalonzo, oh, like hiyo. Hiyo tuimeze. Oya mondome, oya ni Irene Kasalu, oya Muliongi, tiogo, oya Mwalika, oya Ibethi, koti kwa Bethi. Asante. Kwa hivyo, kwa sababu huu ni mkutano tunaanza leo hapa, leo tunaelekea Tulia, tuingie Migwani, tuende Thokoa, tupitie huko Mbondoni, tuende Mwingi leo. Kesho taanza Kalundu, tutheete Kanga, tunambo bike Kanga, tukamba bika Kisasi, kambe Chuluni, Kisasi, Ikanga, Kiatune, Ikotha mbewa Kiatune wa yewe. Wona ndio siruti azia kweli. Mutomo, Ikutha, Mwangeni, tukelanelie Kibwese, naende tuikomela voi. Auke tukamuka twendete Kwale, tulikele ngalikosia Mazeras, tumele huko mbele mpaka tutaingia Mombasa kupitia Likoni. Jumamosi tuko Tononoka. Mwekuwa wena wea. Nyinyi mko tayari? Alama kuwa mwono ndo akutona mama zangaino tusubie. Kwa hivyo mambo tulianza zamani, nikifika pale Tulia galilika mutume watu akio wanube. Sabalizia mbese na akio. Na twavika vano mewani tulikana Kanyange na mwabu wa Nzunze. Sabali ambie kwa asa. Kwa hivyo sasa leo hii mtaona wale ambao ile kitu italetwa hapa ndio, lakini kwanza mtaona ma principals wale ambao wameamua kuwa mstari wa mbele kukomboa Kenya. Mnataka kuwaona? Katutu? Katutu Nimukwenda kuona ala twena moba? Watu na mundu weta wa JB Muturi, alikuwa Attorney General. Where is JB? Atakuja. Alikuwa Attorney General, alikuwa waziri, alikuwa speaker wa bunge, shujaa ya Wakenya hii. Ako hapo. Mwanake Mumbe. Tio huyo mtamuona kabla hiyo, nataka kwanza naonyeshe, alafu pia mtaona kuna kijana mwingine kutoka Ingo anaitwa Eugene Wamalwa, ako hapo, mtamuona. Na leo tumetembea na mguu, lakini hamukumuona Riggy G mwenyewe, hamukumuona, ako hapa, mtamuona hapo. Wamemwona? Yaani mundume ozu Ruto kwacha Ruto ababuka ababuka. Aiwe GACHAGUA ibabuka. Si ndio? Kwa hivyo tumefika hapa leo very briefly kwa sababu tuko mbele. Mimi wacha niseme mawili. Niseme tu mawili kwa lugha ya taifa. Jambo la kwanza, Tunashukuru sana Mungu kwa sababu ya mvua na wema wake, na pia kuwashukuru nyinyi wakaaji wa Kitui County kwa sababu mmejitokeza. Tunaona wazi mmejaribu kabisa. Hata kwa upande wa kuchukua hii kadi, kaunti zetu za Kitui, Machakos na Makueni, vijana wamejitokeza. Tuwapigie makofi, tuwapigie makofi. Imebakia hizi siku chache, kila mtu awe kadi, ndio sasa tujaribu vile tuwezavyo ili kwamba Kenya iwe nchi tunaweza kujivunia na sio nchi wachache wezi, ing'ei, mang'eli, tinze utongoesi mang'eli. Unajua mimi nilikuwa mjumbe wa Kitui North. Molilikana maitu na mimi nathi usuvia utongoi ulondo wa maitu masuvia utwae mwengu nange makofi. Mwewe Kalonzo wetanisie nong'ei ona nesio twika vice president wa Kibaki isu ni ndaya yenyu ngulika mundu akatutu ewe Kalonzo nung'eiye akewa akethe akwiwa ivu mundu akabati mundu wa Mutonguni mundu wa Kitui nikachunga hiyo heshima. Ndiyo sasa unasikia Ruto anasema miaka 40. Ni ni miaka 40 ya utumishi wa umma kwa kujitolea na sio kwa kuwaibia wananchi wa Kenya. Nimechunga heshima ya nchi. Ni kweli si kweli? Nimechunga heshima ya jamii. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo wakati umefika, kila mbaito mwekala amwetele nikebikie ila ingi twasianelelekite yutwe miatha ngo enye mwe tayari kwatha nyamungo kwikwio na kwikweu vayo ndungi ayo mundu ulote bahati nulokwoka kuunga mabaya atiye kusiia Kalonzo ndakatwike president wa Kenya na kuokoa nthino mundu ucio nde bahati na ethe mundu umite Kitui mundu ucu enda mboya ni kana ndakesiutia ciana ciitu kiumo tioguo akue kiumo keweka lakini ndakatue ciana ciitu kiumo kana tigo mbaitui. Kwa hivyo sasa tuko tayari. Wangapi wako tayari tuende tukachukue maneno? Na nafanya hii kwa roho safi. Mimi sina ugomvi na yoyote, nimevumilia yote yote. Ngetwa king'ei, ngetwa king'ei, lakini ngetwa sijui itunda, ngetwa nini, ngetwa nini, hey, hey, ngekanio ngekanio, lakini vinda evikie kiathi kyangu neva. Kwa hivyo kabla niendelee, ngoja gavana atukaribishe hapa. Gavana Malombe ako hapa Choma, atukaribishe hapa nyumbani, ndio kwanza tusonge. Atukaribishe ndio nimalizie, alafu niwakaribishe wageni. Thank you. Thank you. Patie sound. Patie governor sound. Thank you.
Kiongozi wa chama cha Wiper Patriotic Front na viongozi wengine wa ile tunaita siku hizi United Alternative Government in Waiting ambao wako hapa, viongozi wa kutoka Kitui na watu wa Kitui na wa hapa Katutu, amjambo. Nikisema Wiper mseme Komboa Kenya. Wiper, Komboa Kenya, Komboa Kenya, Wiper. Nataka kama gavana ambaye amechaguliwa na chama cha Wiper Patriotic Front katika hii county kuchukua nafasi hii nikaribishe kirasmi viongozi wa United Alternative Government in Waiting na Niseme nataka kuwashukuru wao kwa sababu wamekaa united, wamekaa kitu kimoja, wanatembea pamoja na lugha ambao wanaeleza Wakenya wanaisikiza, na leo watatueleza mengi. Yangu ni kuwakaribisha kirasmi wao wenyewe na kuwaambia Kitui iko sawa, tutatembea kule kumepangwa, tukitoka hapa twende Tulia, Migwani, twende Thokoa, twende kule Kiomo na tupite twende tumalizie kule Mwingi Town. Na tunataka kufika Mwingi ikiwa mchana. Nataka kuuliza watu wetu, nyinyi muko tayari? Muko tayari kukomboa Kenya? Muko tayari? Mmechukua kura, mmejiandikisha kama wapiga kura, na wasii mjiandikishe kama wapigaji kura. Wale waliojiandikisha hapo mbeleni, muende muangalie kama mungali katika ile kitabu ya wapiga kura, sababu tunasikia kuna wakora watatoa wengine huko, ili tukifika wakati tuwe tuko sawa. Na kwa hayo machache, party leader na viongozi wa United Alternative Government in Waiting, nataka kuwakaribisha kirasmi. Nataka kusikia mayowe ya kuwakaribisha. Mayowe tukune ikiloli tumama dhoche yenge. Haya, asanteni sana.
Asante Mheshimiwa Governor. Kwa dakika chache, yale ambayo yanakiri nchi yetu tunayaelewa. Wizi, kuharibika elimu. Sisi na Kibaki tulianzisha mfumo wa free and compulsory primary education, na sasa tunajiandaa kuhakikisha mtoto wa Katutu, mtoto wa mahala popote akizaliwa kutoka nursery mpaka form 4 vile ilivyokuwa. Sasa hata Ruto ameharibu, haijulikani, ukipita badala ya kupata A unapata E. Ameharibu hata mfumo wa elimu, hata anasema expectation. Watoto wengi wako nyumbani, hata kwenda chuo kikuu ni changamoto. Kumbukeni nilikuwa waziri wa elimu, na mimi nataka niwahakikishie kwamba tutarekebisha elimu mpaka kila mtoto wa Kenya asome bila kufukuzwa. Ile pesa hao watu wameiba yote inatosha kusomesha watoto wetu mpaka chuo kikuu. Kwa hivyo wizi huo, wizi wa umma tutamaliza, na hawa wafukuzwe. Jana vijana walijitokeza, wanajia vile wanajifanya kwa mitandao, wakasema watafanya peaceful protest kwa sababu mafuta imeongezeka. Bei ya mafuta sasa ni 200 ama namna gani? Ama iko 100. Hata huyo Ruto alisema one time ati kwa nini mafuta, bei ya mafuta nchi jirani ni chini kushinda Kenya. Ye mwenyewe amejijibu kwamba ni uongozi duni ndio unafanya mambo hayo yaelekee. Akaanzisha mfumo wa kitu inaitwa G2G, na swala hilo tulilizungumzia wiki hii katika command center, na ndugu Riggy G akaisoma taarifa kwa niaba yetu sisi wenyewe wana alternative government, and I like it, Governor Malombe in waiting. Sasa sisi tukatoa msimamo. Hata Ruto hajui kwamba bodaboda wanatumia petroli, wanasema anatumia mafuta taa. Ni aibu, si aibu? Yaani rais mzima ajui kwamba bodaboda ambayo mimi na Kibaki ndio tulitoa ushuru, ndio bodaboda zikaja kwa wingi, angalau watoto wapate namna ya kuishi. Hiyo ni kazi yetu. Kwa ile miaka anasema 40, ingawaji miaka 15 Imeibiwa na yeye na wenzake wengine wakaiba. Kwa hivyo ile miaka mimi nilitumika kama mjumbe wa Mwingi North, Kitui North, Mwingi North ni miaka 28 na nikachunga heshima. Kwa hivyo mjue hayo ndio inaendelea. Vijana jana peaceful demonstration, wameshikwa vijana 11 kiholela. Nimemweleza Senator Maanzo, angekuwa na sisi hapa, Senator wa Makueni, nimemwambia ende atoe hao watoto kwanza 11, na wajue the mother of all demonstrations will be on the 25th of June mwaka huu, kuadhimisha ile siku Ruto aliamrisha watoto wa Kenya wauawe, wakauawa kwa bunge, mmoja anapigwa kutoka juu ya bunge na sniper, watoto wakauawa. Tulienda kuangalieni kwa mochari na tukaona mambo magumu sana. Siku hiyo 25th of June, mimi binafsi nimetangaza itakuwa always, tukichukua alternative government tutaiadhimisha kama public holiday kukumbuka vile vijana wa Kenya walimwaga damu for nothing, kwa kusema wataki nchi yao ipelekwe kama vile Riggy G anasema kama baiskeli ya kuibiwa. Wako mani ya mundu angeta baiskeli anaenda ile speed haijajulikana. Yaani hivyo hivyo. Hivyo basi tumekuja leo Katutu, tuanzie hapa, niseme hiyo, na ndio inasema hii maneno ambayo tunaelekea mwaka ujao. Na mwaka mukamba isie iwa mayo atu yu matuko matale maikeleko. Nati anono wa mayo ndio zina muona lava matuko matale maikeleko. Matuko mabikie. Yitu ebakuwe kweteka ukoni. Na yitu eteka ukone mwethe kama umembau andu maitu. Bayo ndungi. Matati enzi asio ndema suye kindu keke to Kalonzo kusumbe kamaimwa. Na ndio nasema safari hii ni kukomboa Kenya. Nyinyi mko tayari kukomboa Kenya? Safari hii wangapi wanataka kukomboa Kenya? Harambee! Wale wanasema Katutu huyu jamaa aende one term, one term, one term. Wekeni. Ay, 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 ay. Basi ikisema Wiper, komboa Kenya. Wiper. Sisi wana Wiper tuko mstari wa mbele, na ndio tumesema badala ya kuwa Wiper tunasema WPF. Sio naona vile nimebakia hapa mimi? WPF. Isionekane ni chama ya Mkamba, imeenda Kenya nzima. Sema WPF. Asanteni. Sasa nitawaalikieni viongozi wenzangu hapa, ndugu yangu Justin Muturi. And introduce your deputy chair. Thank you. Maybe you can introduce her before she goes underground.
Agami betu ba Meru.
Katutu oye! Nimombe wanesa. Onakwetina. Katutu oye! Asante sana. Kabla sijazungumza, wacha niwaelezee yule ambaye mnaona amesimama karibu na mimi, ndiye naibu wangu katika chama cha Democratic Party, anaitwa Jane Ngugi.
Harambee!
Asante sana. Watu wa Katutu, nimesikia kiongozi ndugu yetu Stephen Kalonzo Musyoka amewapasha habari ya ile safari tuko. Umeisikia mzuri? Ya alika. Lemwe neso ndo amutavia. Amutavia twendeko. Twendete ko. Na tuwathenya muba. Ngo tiwo. Ayu baka Katutu tukeza kwithia mundu te utana utakwatwa bosu twikata. Baba mundu akasongo. Harambee! Ai, mbona nasikia naona pale wamenyamaza, hawajasikia hiyo. Harambee! Kwa hivyo tunasema Kasongo aende one term kwa sababu nyingi sana. Moja ni ile mumeelezewa, masomo yetu ameharibu.
Hivi sasa kuna wazazi bado wako na watoto nyumbani, hawajaenda shule, na elimu ya primary ilikuwa imefanywa bure, ya day secondary school ilikuwa imefanywa bure, lakini hivi sasa wazazi hawawezi kupeleka watoto shuleni kwa sababu ya vile Kasongo William Kipchirchir Arap Ruto amefanyia nchi yetu tangu ashike hatamu za uongozi. Ndio tunasema sisi katika United Alternative Government, yani serikali ile ukite, eh? We are saying Kasongo tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, andu akatutu mwamuka mwadhiba yao kuna kura. Kasongo ni one touch ndio akuwe one term. Kitu inaitwa SHA hii ya matibabu imeharibika. Lakini mimi kwa sababu sitaki nizungumze sana kwa sababu tuko wengi, nataka tu kuongea jambo moja. Dr. Stephen Kalonzo Musyoka amesema yeye ako kadi. Je, nyinyi mko kadi? Mumechukua kura? Kwa hivyo mko tayari? Kwa sababu Kasongo alisema watoto vijana wakiandamana wapigwe risasi mguu. Sasa sisi tumesema tunataka kumpiga risasi moja, hiyo ya tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka huu unakuja. Na risasi hii moja ni hiyo kura yako. Tunaelewana kwamba Kasongo itakuwa risasi moja, one touch, one term. Harambee! Mimi nataka tu kutahadharisha kwa hayo mambo ya kura, kwa sababu tunajua Kasongo na hawa watu wake wa IEBC ambao wamejifanya kichwa ngumu, hawasikii yale ambao tunasema kila siku. Hivi jana katika bunge, mheshimiwa kijana mdogo anaitwa Mwenje amesema kuna uhasama unaendelea katika mambo ya kuchukuaji kura. Amesema amepeleka watu kutoka kwa constituency yake, wamechukua kura. Siku mbili tatu wakienda kuangalia, ni watu walisema wanachukulia hapo Embakasi. Mmoja amekuta kura yake ameandikishwa ako Mbalambala, hiyo ni Garissa. Mwingine amekuta kura yake iko Wajir North. Mwingine ako Fafi. Hii ujanja Kasongo anajaribu. Ndio naona watu wa IEBC kila wakati tukiita tukisema tufanye mkutano, hawataki tufanye mkutano, kwa sababu ile jama wanataka kufanya ni kuhakikisha vijana hao kama hao, na labda hata hapa Katutu. Siku ya kupiga kura ukienda hapa Katutu unakuta wewe kura yako umeandikishwa huko West Pokot, alafu uambiwe huwezi kupiga kura hapa. Tunataka kuambia IEBC, you must call for a multi-stakeholder conference which involves all the political parties in Kenya, and more particularly the parties in the United Alternative Government, the churches and the civil society, the media, so that we can discuss and understand, come to a compromise on what needs to be done. You cannot keep quiet when people are raising issues. At the every day, IEBC just issues a statement. We don't want a statement. We want a meeting, a multi-stakeholder meeting involving all parties, all stakeholders in electoral matters, so that we discuss and agree on the way forward, kwa sababu sisi tuko na uhakika kwamba Kasongo tunampeleka nyumbani tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao. If IEBC, the current enhanced voter registration is ending next week. If you IEBC does not call a meeting within 2 weeks, We will call on all political parties in Kenya and all other stakeholders, including the civil society and the media, to do a sit-in at the IEBC headquarters to make sure that they agree to meet it, to meet everybody and explain what it is. Why is it mtu ameandikisha kura yake hapa Katutu, mtu ameandikisha kura yake pale Nairobi, anajikuta ako Garissa, anajikuta ako Wajir, anajikuta ako West Pokot? Hiyo mnajaribu IEBC, hiyo jama mnajaribu kusaidia Kasongo haitafua dafu, kwa sababu Kasongo tutahakikisha ni one term. Harambee! Harambee!
One term.
Asanteni sana ndugu zangu wa Katutu.
Thank you. Kabla ya kumwalika Mheshimiwa Eugene, kuna jamaa ametoka Garissa. Where are they? Abasa Siad, wakaribie because they will speak from the podium here. Kuna watu wametoka Garissa, sijui kama they are still with us ama wameenda Mwingi. Unajua wao Mwingi kwetu wako afara. Sa Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Katutu harambee! Harambee! Mwai ni museo mavinda onthe mulembe. Oh, mnajua hiyo pia, mjipigie makofi basi. Sisi leo tumekuja nyumbani na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na Kenya nzima iko na Kalonzo hapa. Umeona watu wa mlima wako huku, watu wa Kisii, kila pahali, kutoka huko Ingo tumekuja hapa kuwauliza watu wa Katutu, watu wa Kitui, muko kadi? Muko na Kalonzo? Muko tayari tupeleke Kasongo nyumbani? Hebu nione watu wa one term, one term, one term. Ay, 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 ay. Hilo ndio jambo tumekuja kuconfirm siku ya leo, na tunataka tuambie IEBC, Wakenya wakisema tuko kadi, sio watu kutoka nje ya Kenya. Wale tunasema tuko kadi ni Wakenya. Mimi nikisema niko kadi, mimi ni Mkenya. Hatutaruhusu kadi za Kenya za kupiga kura na vitambulisho zipeanwe nje ya Kenya. IEBC, we are aware, mnajua kura za Kasongo ni chache. Sasa mnafanya double registration vile former AG JB Muturi amesema hapo. Pili, mko mnaanza kuandikisha watu nje ya mipaka ya Kenya. And I want to challenge IEBC waangalie jamaa anaitwa Robert Pukose, mbunge wa Endebess. Tunajua wako wanaandikisha watu Uganda kule Sebei, wanapeana kadi za Kenya kwa watu wasio wa Kenya. So we are demanding that IEBC takes remedial measures to stop this illegal voter registration ya non-Kenyans. Na waangalie mambo ambayo tume raise as matters of concern ya double registration. Wewe uko Nairobi unajiandikisha, unajipata huko Garissa, unajipata huko Marsabit. Hii ni kumaanisha wanataka watu wapige kura mara mbili, and this must be stopped. So mwisho tunasema we want ile multisectoral forum itakayoleta washikadau wote pamoja. All concerns about this election must be addressed at a round table of all stakeholders. Wakimaliza hii registration next week, we are demanding that in the month of May, we must have a round table multisectoral forum kudiscuss mambo haya. Sisi leo watu wa Kitui tunataka tuambie vile mmetuona hivi. Mimi natoka chama cha DAP Kenya, lakini tumesema tukomboe Kenya. Huyu jamaa JB anatoka DP, amesema tukomboe Kenya. Riggy G kiongozi wa DCP amesema tukomboe Kenya. Mwana Wiper mwenyewe Kalonzo Musyoka ndiye amesema tufanye nini? Komboa Kenya. Tukisema harambee tusikie komboa Kenya. Harambee! Wiper, DAP, DP, DCP. Mko tayari tukomboe Kenya? Mnajua kwa nini tunasema tukomboe Kenya? Sababu kuna mtu anaitwa Zakayo amepanda juu ya mti na amepandisha ushuru. Gharama ya maisha imepanda, haijapanda? Bei ya mafuta imepanda, haijapanda? Nauli imepanda, haijapanda? Na hii ndio sababu tunasema ushuru kushuka, lazima Zakayo ashuke. Mko tayari tumshukishe?
Na sisi twasema wao, ninyi ndio mtachukua kadi. Mambo ni matatu, Bwana Zakayo, shukisha ushuru, toa hiyo VAT, na hatusemi 8% peke yake. Toa VAT kwa mafuta, toa ile shilingi 7 uliongeza kwa mafuta. Na wewe usiposhukisha hiyo ushuru, Wakenya watakushukisha. Mambo ni mangapi? Matatu. Zakayo ashuke asishuke? Asiposhuka lazima tumshukishe. Mko tayari tumshukishe? Na akikataa juu ya mti tufanyeje? Mko tayari tukate mti? Mko tayari tukate mti? Kukata mti lazima tuwe na kadi. Wangapi wako na kadi hapa? Asante, Mungu awabariki.
Sasa tunamkaribisha ndugu Rigathi wa Gachagua. Ndugu Riggy G, peana salamu za wale wenzetu ambao tumetoka na wao.
Katutu oye! Hi cousins. Hi kuzo. Cousins hi. Cousins wapendane wasipendane? Watembeleane wasitembeleane? Watafute serikali pamoja wasitafute? Wafukuze Kasongo pamoja wasifukuze? Mimi mnajua ni mtu ya chama gani? Chama gani? Kazi yake ni gani? Si ndio nimefika hapa? Si kila mtu afanye kazi yake. Nyinyi kazi yenu ni kuunga Kalonzo mkono na kufukuza Kasongo. Kazi ya Riggy G ni kusikiza ground. Tusikize ground. Hapa Katutu munasemaje? Ati munasemaje Katutu? Katutu munasemaje? Harambee! Harambee! Wewe Ruto wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe King'ei. Wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi amua Kasongo aende? Basi sisi hatuna maneno ingine, tumekuja na huyu kiongozi my cousin Kalonzo Musyoka kuomba ruhusa tutembee na yeye Kenya tutafute serikali. Mumempatia ruhusa? Mumemwachilia yeye? Mtachunga ground? Ama akiondoka mtaleta Kasongo hapa? Eh? Muko na haja na Kasongo nyinyi? Na uongo yake? Sasa ako huko Italy. Anaambia watu ya Kenya wako Italy ati wasisome mtandao, ati hiyo maneno ni ya uongo. Nyinyi watu ya Italy, hii ya mtandao bado maneno iko hapa. Pigieni hii Wakamba ya Katutu, wamwambie hiyo mtu ni muo. Na huyu Kasongo tunakuambia usitoke Italy tafadhali. Fika kwa Pope akuombee upunguze uongo. Si ndio? Si aombewe na Pope apunguze nini? Pia uingie kwa Pope akuombee. Uache kutuma askari na wakora kupiga watu kanisani. Akuombee Pope, uache kusema Gen Z wapigwe risasi mguu. Si mtu aombewe? Si maombi inaweza fika? Hii hata hii mtu akiombewa anaweza badilika mkiona? Kasongo anaweza badilika? Kwa hivyo sisi tumekuja tu, hatuna maneno mengine. Ni kuwasema tuko na Kalonzo na viongozi wengine tunatafuta uongozi. Mshikilie hapa nyumbani na mumtafutie askari ya kumlinda. Kiongozi hawezi tembea bila askari ya nyumbani. Charity begins at, si chama yenu hapa ni gani? Iko ingine? Sasa huyu Kalonzo my cousin atatoboa namna gani bila askari? Eh? Msimchanganye. Mkitaka kumpatia kiongozi nguvu, mumsaidie na askari ya kutosha. Na askari wazuri na waaminifu. Wale akiwaambia tuende namna hii wanasema ndio. Si ndio? Mtafanya namna hiyo? Sasa walimu tunaambia nyinyi pole. Walimu Jamhuri ya Kenya wanalia. Kasongo na Duale walileta mnyama naitwa SHA, na ambaye ifanye kazi. SHA inafanya kazi hapa? Sasa hao walimu walikuwa na insurance scheme nzuri sana. Ni ya kampuni inaitwa Minet. Walikuwa wanalipiwa kila kitu.
Mpaka kwa bahati mbaya mmoja akiaga dunia, iko ile last expenses. Wale viongozi wa KUPPET, wale ya KNUT wakaitwa na Kasongo, wakahongwa, wakachanganywa na Kasongo, wakatoka Minet wakaenda kwa SHA. Sasa mwalimu ameambiwa ati unaweza tumia only 1200. Hiyo pesa haitoshi hata consultation. Hawezi enda lab, hawezi nunua dawa. Walimu wamehangaika. Teachers are great professionals. Now when they are being humiliated, they are being embarrassed. Ati wakienda hospitali hawezi pata matibabu. Wanaambiwa watoe, watafute pesa waongeze. Alafu Duale anasema ati SHA inafanya kazi. Mimi nataka kuambia walimu ya Kenya, tafadhalini mjiokoe. Hakuna mtu mwingine anaweza kusaidia nyinyi. Ni nyinyi wenyewe mtaambia wakubwa wenu watoke SHA. Wasipotoka SHA muende mgomo. Kwa sababu itakuwaje nyinyi walimu mumesoma, muko na madegree na madiploma, then munakuwa embarrassed, munakuwa humiliated in front of nurses, in front of clinical officers, when you cannot be treated unless you add money to what you already have. So sisi tunataka kuambia Duale, nyinyi mumezoea kudanganya sycophants ya UDA. Teachers are professionals. Don't think you can cheat Kenyans. These are very educated professionals who know what they are doing. The same thing to our police officers. Walikuwa insurance inaitwa APA. Wametolewa, wamepelekwa SHA. Hawa askari ya polisi wanaumia, wanahangaika. These are men and women in uniform, patriotic Kenyans ambayo wanachunga sisi. Sasa wamepata aibu. Na huyu Duale kazi yake ni kujigamba. Huyu atasema ati Riggy G na Kalonzo ati tusifike Garissa. Garissa ni kwake. Garissa ni kwake. Sasa huyu Duale, mimi nakuuliza wewe, unasema Riggy G asikuje Garissa na wewe unaishi Kiambu kwa Riggy G nyumbani. Si yeye anaishi Kiambu? Na sisi hatuulizi eh? Sasa watu ya Kiambu wamenituma kwako. Wewe kama ni mwanaume uzuie Riggy G kuingia Garissa. Naye watu ya Kiambu watajua vile watakaa na wewe. Si ndio? Si yeye tumemkaribisha hapo Kiambu na uongo wake na ni mwizi ya pesa ya wagonjwa. Lakini watu ya Kiambu tunasema hata kama ni mwizi wacha akae. Hata kama ni mtu ya uongo wacha akae. Sasa wewe ukitisha watu wasiende Garissa na wewe naishi hapa Kiambu, wani unafikiria Riggy G hana watu yao? Kuna mtu hana watu wao? Si hata mimi niko na watu wetu? Si iko namna hiyo? Mtakuja kutembea Wamunyoro? Mtakuja? Mtakuja siku gani? Sasa wewe mumechukua kura? Mumechukua kura? Huyu kiongozi kuna pahali ataenda bila nyinyi kuchukua kura? Mumechukua? Mko kadi? Na msilete mchezo wa kamba. Pali maneno imefika. Hii Kasongo ni mtu ya kuhangaishwa na kura. Mimi nimemsukuma pale mlimani, analia kama panya imeshikwa na mtego. Sasa anasema ati atahamia hapa hapa kwenu. Ati hapa ati iko amani. Huyu Kasongo ahangaishwe asihangaishwe? Asukumwe asisukumwe? Afinywe asifinywe? Tutasaidiana. Tutasaidiana. Hapo kwangu ametuma mtu mwingine anaitwa Soprano. Mnajua Soprano? Aliambiwa ati aletee nyinyi maharagwe. Hii maharagwe ya Soprano haivi. Ukikula tumbo naanza kuguruma. Grrrr. Sasa nyinyi Wakamba mtakula hii maharagwe ya Soprano? Sasa pale tumemsukuma ati anakuja kushindana na mimi, lakini ni mtu bure. Akipewa microphone ati aongee na watu, watu wanaanguka na micheko. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni Soprano si Soprano. Hiyo Soprano ni bure si bure. Aende asiende? Wangapi wanasema Soprano aende kabisa na Kasongo? Si hapa ni Kitui? Si hapa ni Kitui? Mnajua Seneta Wambua ni mwanaume si mwanaume? Huyu mwanaume mimi niko na shukurani kwenu. Si mlipatia yeye kura? Siku mimi nahangaishwa na Kasongo Senate, alisimama na mimi. Na shukurani ni kwenu, si ndio? Kama hamngechagua mwanaume angekuwa msaliti. Aliambiwa na Kalonzo simama na wakazi Riggy G, akasimama na mimi, si ndio?
Si hata mimi nikisema siku ikifika asaidiwe kidogo, si ni sawa? Si ndio? Na huyu mama wetu women rep, si ni mama? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Ni mama si mama? Ako na msimamo hana msimamo? Aangaliwe asiangaliwe? Si ndio? Msimame na viongozi ambayo wamesimama na Kalonzo. Kwa sababu kujenga huyu Kalonzo lazima mjenge wale viongozi wanatembea na yeye. A leader is as strong as strong leaders around him. Huyu Kalonzo hawezi faulu bila kuwa na viongozi around him. Viongozi wako na nguvu na msimamo. Mtawasaidia? Mtawasaidia? Haya, mimi niko hapa Kitui hii siku mbili. Mnanipangia namna gani? Mnanipangia namna gani? Iko Muthokoi? Iko Muthokoi? Nini ingine iko? Eh? Sasa jioni iko pahali ya mbili tatu ya mzee kutafuta usingizi. Eh? Hata nyinyi wazee mnapatanga mbili tatu ya kutafuta usingizi. Na mimi nimeambia polisi, tutarekebisha polisi tukichukua serikali. Hao polisi tunataka wakuwe marafiki wetu. Wakipata mzee amechapa mbili tatu ya kutafuta usingizi, akienda nyumbani, wakimweka kwa Land Cruiser, wasimupeleke police station, wapeleke nyumbani kwa bibi yake akapumzike, akalale. Harambee! Asanteni sana, thank you very much.
Ili tuende mbio sasa, nataka nitambue yule mama mjumbe wenu yoyo amekuwa apatiwe microphone. Wedhi, Mheshimiwa Wedhi, ni wale askari ndugu, wale askari walisimama na Riggy G, mmoja ndio huyu. Apatiwe microphone very quickly, ingine ipatiwe county women rep very quickly, alafu senator, ehe, na wale wengine nauliza waheshimiwa tusimame tu hapa kwa jukwaa so that we can save time. Ataongea saa hii, atukaribishe Vethi. Mheshimiwa Mama Shabiki. Haya. Simpatie sauti wewe.
Sawa, andu makatutu ndiasya mwiasea mwiasiange ata wa Yesu mwiyaini museo mavinda onthe imwanaeni ni mwanaeni. Wacha nichukue hii wakati niseme wageni wetu karibu sana, karibu Katutu. Hapa ni Katutu, Katutu Market. Hii ni Kawi Ward na hii ni Kitui West constituency. Nitwa matho jamba ito. Aya, ile twima Wiper. Stephen Kalonzo Musyoka e musyi kana nde musyi? E musyi. Aya, na kunenga Wiper nenge komboa Kenya Wiper. Wiper. Ndavyeiye nimukwatie mwolyo. Mwakwata mwa mukwatie mwolyo mwikakengwe na mwolyo. Mwika kwani utiwa wenyu na ndengo. Mwika siyuvya mbozo siyuvya. Asante sana nimwia. Kila mundu ose kura na tumanye chathi changu nova. Na wisi maikata. Aya, one term. Na kwea Wiper mbie komboa Kenya Wiper. Wiper. Ilionzo ti one term. Aya, ni mwosete kura. Mimi niko kadi na wewe nje uko kadi. Asante sana, asante. Aeni ni mubea, karibu, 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 asante.
Asante. Mheshimiwa Irene Kasalu, Mama County. Apatiwe haraka microphone. We said watafutie njia hapo. It will be a lot easier if we were all like in one place. Jamaa microphone anasumbuka. And I think on ukiwa hapo tujulishe huyu nyuma yako ni nani. Tupitie hapo namna hiyo. You have the microphone.
Asante kidogo. Hapana, sema.
Aya, Kitui West oye!
Kitui West oye! Harambee! Kwa majina ni Millicent Omanga, nasimama kiti cha Women Rep kule Nairobi.
Asante, asante. Harambee! Harambee! Andũ ma Katutu mwĩkuo? Andũ ma Katutu mwĩkuo? Nĩmuonie Kalonzo wa Musyoka? Nĩmuonie aume anaukie namo mena itho inene? Nĩmwamona? Timu ĩno nĩ ya kwosa ũsumbĩ wa Kenya. Na nzĩa ya kwosa ũsumbĩ ni lazima mwose kadi. Mko kadi? Mko kadi? Asante, Mungu awabariki.
Thank you, Senator, very quickly. And the other leaders, msimame hapa niwatambulishe. Niwatambulishe briefly, briefly.
Katutu eh! Katutu ah! Katutu eh! Katutu ah! Twĩ mũsyĩ kana tũyĩ mũsyĩ? Twĩ mũsyĩ kana tũyĩ mũsyĩ? Nĩmwona eni? Nĩmweew'a mũyo? Nĩmwona Kalonzo wa Musyoka? Nĩmwatana? Makofi ma Kalonzo wa Musyoka meva? Asante, asante. Sasa party leader na viongozi wengine, yangu yatakuwa ni mawili. Mwanzo niseme asante sana kwa wageni ambao wamefika huku siku ya leo. Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Muturi, Mheshimiwa Riggy G, mkiambatana na party leader His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Leo ni siku yenyu, sio siku yetu. Lakini sasa viongozi hapa, kuna local issues pia ambazo ni lazima mzisikie ili mtusaidie. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Party leader, wacha tuseme leo itutoke. Tumekuwa tukipigana na wakora hii kaunti yetu, wakora ambao wanaenda kuiba mchanga kwa mito yetu, wanaweka pesa kwa mfuko, watu wetu wanabaki wakiwa na shida. Nĩtete kĩthangathĩ kana ndikatete kĩthangathĩ? Nĩtete kana ndikatete? Party leader na viongozi wale wengine mko hapa, ile mkora mkubwa kabisa wa kuiba mchanga ya watu wa Kitui, barabara ya kwenda nyumbani kwao ndio hii, iko hapa, anapatianga hapa. Alafu juzi, kwa sababu ya mimi kutetea mchanga ya watu wa Kitui, ananitumia message ya kunitisha mimi. Nye nĩ mũndũ wa kutishwa na andũ kweli nye? Nĩ mũndũ wa kutishwa na andũ na Kalungu kweli nye? Wale watu mnafanya kazi na Kalungu na mko hapa, mwende muambie atafute watu wa rika lake wa kutisha, sio mimi. Sasa andũ maitũ, andũ ma kutishwa ti Kĩĩa wa Wambua. Aya amani andũ ma nzuke yake otisha. Na mimi nataka niseme ukweli hapa, party leader. Hii mchanga ya watu wa Kitui, hii ndio mali ya watu wa Kitui. Saa hii kuna hii kitu Ruto ameita affordable housing. Kwa hizo manyumba, party leader, yule mtu anauza chuma amepata pesa. Yule mtu anauza simiti amepata pesa. Yule mtu ameuza mabati amepata pesa. Mwenye ameuza milango amepata pesa. Lakini mchanga yote, more than 80% of the sand that is building affordable housing inatoka hapa kaunti ya Kitui, na watu wa Kitui hawapati hata kitu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Sasa party leader, imefika mahali mimi kama senator wa kaunti ya Kitui, I am the only elected leader with a constitutional mandate to protect the interests of the county of Kitui and the government of Kitui. Mimi nikichukua hiyo jukumu under Article 96 of the Constitution, nataka niseme hapa nikiwa Katutu, wale watu ambao mnachota mchanga kwa mito ya kaunti ya Kitui na kuharibu mito yetu, mkome kabisa. Kana mwasya andũ maitũ, na itafika mahali we will confront you. Itafika mahali hizo malori tutachukua funguo, tutapeleka zote kwa police station. Hamutafanya kazi hapa, muumize watu wetu kama tunaangalia. Mũnaendie mwasya nĩmũkũmbana nzama, mũmbany'e mbesa, mũnenge your preferred candidates nĩ kana mavalũkye Kĩĩa wa Wambua. Go and do that.
Mimi heri hata nisichaguliwe kitu, lakini ni protect interest za watu wa kaunti ya Kitui. Ya mwisho, and this is a national issue. Party leader, hawa watu wa Kitutu hawa wamenituma kwako. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hawa watu wamesema wanangojea tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2027, wakiwa hivi na wale wamebaki nyumbani wote wakuje kule State House, waone ukiingia State House. Mumesema hivyo nyinyi? Mumesema hivyo? Sasa mimi nataka niulize viongozi wenzangu wako hapa hivi. Bwana DP leader, DAP leader, DCP leader. Yaani unajua watu Kenya yote inajua tu the next president ni Kalonzo Musyoka. Everybody in this country knows that. Yaani badala ya kukaa sana tunangoja sijui si tufanye nini, tutangaze huyu jamaa, tuingie kwa mashimo, tutafute kura, tuingie State House, tumalize hii kitu mara moja. Nyinyi ni watu wa one term. Nyinyi ni watu wa one term. Katutu harambee! Ruto aende asiende? Kasongo aende asiende? Kaongo aende asiende? Ni mwizi sio mwizi? Ni mwongo si mwongo? Aende aende? Aende asiende? Asante sana, Mungu awabariki. Thank you very much.
Thank you. Unajua sitaki kujibiana na senator wa Kitui. Nondo naendelea kuende uno kumbini ya kwaya tu. Lakini subira, subira yavuta heri. So hatutaki viongozi hawa wasikie tunawasukuma sana. Tio huo? Ombobyo, ombobyo, ombobyo. Lakini ndo zaka yake ne mbio anataka ubodhe tena. Tiwoi. So we thank you. Now wale wengine nitawatambulisha, wataongea huko mbele. Hapa kuna Mheshimiwa Mwalika, mjumbe wa Kitui Rural. Wewe yake sasa nde huyo ni askari timamu, hata ongea tutaongea mbele. Na usumwa zabiumbe wa Mwalika etwa Gideon Mulyungi, mjumbe wa etwa Bwana Kisithe. Gideon azio ukalala na Uhuru. Ebozu ai mkale muno, wao mie na Kisithe bau. Gideon Mulyungi, mjumbe wa Kitui Central, I mean Mwingi Central, amekuwa askari kali sana. Alafu pia mjumbe mwingine, do we have another MP? Mheshimiwa Nzengu, mjumbe wa Mwingi North. Uzinu ene kone akura. Tomba kange kone ya, ngwe kone onge noko. Uzinu kone akura. Alafu hapo tuna deputy governor wa Malombe, Bwana Kanani Wambua, mwana Kanani. Na isi ando metreka ikweta siana mazito ayu Kanani wezine kule. Is my uncle. Either ni uncle wako I can manage to do that. Thank you, Wambua. Thank you. Speaker wa bunge ya Makueni, kijana harudi nyuma. Na muulize speaker wenu ako wapi? Huyo anaitwa Mbilu, Douglas Mbilu. Speaker wa bunge ya Makueni. Alafu hapo mwingine anakuja, huyo bwana ni acting aspirant wa senator. Asante sana aspirant. Alafu tuko na nani mwingine aspirant wa Kitui West? Wito hata mondombe ma Kamanga. Kimanga. Thank you. Huyo ni rafiki ya Shabik, mama Shabik, tutawasota out huko watajuana. Hapa mwingine jina hiyo sikupata. Mama, Petronila, unataka county women? Unataka chao? Tena bika MCA Petronila wa dhimono. Tuko na nge Petronila makofi. Kuna Jane Kibati, ako wapi mama Jane? Anataka county women rep. Huyo ni Kubasila, twangie kuya kwa Kitui Mwingi West. Kubasila. Na huyo mwingine msisukumane bure. Huyo ni Jane Kibati, no, Redempta. Usi mwetu wa kwa Redempta, mwetu wa Musyoka, kate John Redempta. Nataka county women. Jane Kibati ndiye huyo, anataka pia county women rep.
Aha, atuye kuke ndo ni oju Jane. Pole pole tu. Msije mkasumbua kina mama. Mwa kuna wezi mbona. Asante. Huyu bwana anaitwa nani huyo? Makao anataka kiti pia, tunaelekea huko kwenu. Alafu kuna mwingine huyo. Aha, hata yeye anataka kiti, ako na picha yangu mzuri. Asante, thank you so much aspirant. Kimwele. Thank you. Na huyo mundu ambaye toziwa ameeta Munyoki Bookshop. Thank you. Anataka kiti pia. Huyo anaitwa Kitute kuma Kitui East anataka kiti. Huyo mwingine namuona vizuri. Huyo Milai, huyo ni executive director wa chama cha Wiper. Tumpigie makofi Milai. Na huyo naye County Women Rep mama Faitha hu Makasi. Mawia Mwazu. Thank you. Thank you so much Makasi Mawia. Aha. Na huyo naye anaitwa Steven. Senator. Eta wai. Senator Kilonzo anataka Kitui Central. Haya, asante sana, tutaonana Kalundu kesho. Kanyanya. Kanyanya wewe anataka Mwingi North, kuya kwa Malili. Wote ninyi mwetu bathokanizia tiwo. Mumanze askari ale kale. Owe to akenge. Eto akenge. Akenge ndio.